Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallazi sakharana hadha wama kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Ya Allah, fanyia wepesi, nende salama, rudi salama, amin ya rabbal alamin. Baada ya mfungo wa Ramadhani narudi tena pengine tena. Rais bwana, tunaingia Ubungo hapo. Narudi kazini baada ya mapumziko ya siku kadhaa. Kaa kama kawaida, hujakaa hujanyooka, unanyoosha hivi kitu inanyooka. Nakuja nao
Turn left.
Naona anatembea taratibu sana. Piga mara ya kwanza.
Tena mafuta bado, lakini Jumatano hii ndio itakuwa tarehe 1. Kuanzia Jumatano hapo bwana, mafuta tutaona sasa yataenda mpaka shilingi ngapi, lakini wanasema yatapanda. Mara ya kwanza walisema 3100 yatafika huko, na maana ongezeko itakuwa kubwa sana, lakini tutaheshimiana. Ila kwa Tanzania uzuri kwetu hapa, dola haijapanda sana kwa sababu mzunguko wa hela upo sasa hivi, biashara zinafanyika za nje ya nchi, ndani ya nchi, kwa dola zinaingia na kutoka, sio kwamba vitu vimekwama, wawekezaji wanakuja. Kwa mafuta hata kama yatapanda, bado mzunguko wa hela utakuwepo tu, watu watafanya shughuli zao, sababu kila kitu kinaenda. Kwamba hapa kitakachofanyika labda ninachokiona ambacho kitashindikana kufanyika, labda hivi vitu vya kiserikali, haya matukio ya serikali haya yatapungua. Haya kozi yamepungua sasa hivi, msafiri safiri kwenda nje, sijui kujenga jenga vitu huku kidogo kutashusha na nanilio. Naona hapa mwanangu gereji, naona Sam kaamua Skaba afungue gereji ya kisasa. Gereji ya kisasa kabisa yani, ila wanaenda kutengeneza hapo watu wenye hela. Wewe una hela yako ya mawazo mawazo, huwezi kupeleka gari yako pale, wewe utaishia tu gereji zetu za kama sisi huko. Kuna mambo mengine bwana, tukubali tukatae, kila mtu na grade yake bwana. Kama huna una tu, huwezi kujifananisha matajiri na maskini hata siku moja. Inaitwa fair drive. Mtu kaomba, ona muendelea kumkazia. Na kuna siku utaomba watu watakukazia, alafu utaona kama umeonewa. Kwa ni bora ujizoeshe tu. Kwa watu kama sisi bwana, acha tujizoeshe, kwa sababu tunakoelekea tunataka kuendesha pikipiki ambazo zitakuwa na zinahitaji heshima kidogo barabarani. Sitaki rafu kama bodaboda. Kuna bodaboda bwana, yeye kila sehemu anayoona anaweza kupita yeye weka tu, hakuna kuangalia mbele wala nini, tutajua mbele kwa mbele, tunajua ataibeba. Na gari usipokuwa makini au pikipiki kubwa wewe ushakwama mbele, inabidi urudi nyuma ukaanze moja ili uweze kupita. Kwa hiyo sio rahisi rahisi. Atanichelewesha hapa. Kuna mambo mawili, sababu anabana kama huku ili mimi nipite huku hapa saa 1 dakika na mahesabu naangalia hapa na hizi foleni foleni hapa, ameniambia saa 1 na dakika 10 si 20 ndio nitakuwa nishafika ninakoenda. Nimechelewa kutoka kidogo, sidhani kama nitawahi kuingia. Kwa hiyo angaliana na hali hapo, bado sijataka kwenda pale ambapo kimtu pale. Mara hii nimepumzika bana, siku 4 sijapita hii barabara toka tumeanza off, siku 4 sijaja huko. Pesa basi. Twende basi, hapo bana, mshika wapi bwana, hapa bana kuna Leta basi.
Ingia Mandela Road, unaingia Mandela Road, barabara yetu yetu yetu. Haya sasa shughuli ianze. Unajua hapa nini kinachochanganya? Weka juu hapo huko jao tu. Ah. Oya, hapo kati anapita, mbona hata uoga wewe? Ah. Wewe muoga sana wewe, umezidi uoga.
Hapo ni kutulia huko. Ndio vibaya. No, nimeingia muda mbaya, zinaruhusiwa za chini. Leo hao barabara juu huko ni nyeupe, lakini mwanangu anataka lazima wapite chini. Kuna shida gani huko juu? Hapa takesha hapo. Hao wajinga wanakulazimisha kupita huko chini wakati barabara yenyewe haitembei. Barabara imefunga, mnaziruhusu gari za huku za nini? Ah, mnazingua. Yaani gari haziendi, mnapita mnaenda wapi? Gari zenyewe haziendi, wewe traffic nao wanazingua bwana. Gari haziendi huko wapi? Kwenye ile road mnaziruhusu kwenda huko zinaenda kufanya nini? Zisubirie zifungue. Barabara wameitengeneza vibaya, imekuwa ndogo, eneo kubwa, barabara ndogo. Barabara kubwa na njia tatu nne hapo, singekuwa na hayo mambo sasa hivi. Barabara ndogo, mshikaji wangu, sasa hivi imekuwa haina faida tena, imekuwa hamna hata maana sasa kutengeneza kitu kitu. Hiyo barabara hii ilivyotanuliwa hapa kuna deki. Yaani hapa foleni tuitafute wenyewe nje ya barabara tatu hapa. Yaani hapa tatu. Foleni ya kijingajinga hapa hamna tena, hapa tushamaliza, yani tumemaliza. Changamka na wewe. Bima nini? Twende kati hapa. Moto humo anaweka nanilio ya kuzuia watu wasivuke. Kwa magoli sana. Mambo ya kuvukavuka kiboyaboya hapa hamna, lazima ufuate sheria. Ukampe kule kulikochorwa zebra. Kweli Waswahili bwana, usipowafanyia hivi wanajua wenyewe wanachokifanya. Unaona hapa walipopatengeneza kwa fresh. Hapa wamezuia leo, hamna kijiwe leo cha kuuzauza vitu. Naona wamekatazwa kabisa wasiuze, chafua chafua, wamepigwa pini hapa. Wale wazee wa kuuzauza misosi hapa naona wamezuiwa wasiuze. Tengenezee mazingira, kwa sababu washazoea kuuza na biashara ipo. Watengenezee mazingira hapo, wachukue hela. Eneo si hilo hapo bwana, kuliko kuwazuia kama hivi.
Stendi hapa pia hii ya penya penya sogea kulia kiongo peke yako na haraka, sio tuna haraka. Hamisha basi. Anaendesha gari lake huku kabisa, mpaka kule anaibana huku kirumioni chake.
Ndesha basi. Ah. Unawasha dabawaza. Mbavu, mbona kikapo kuna shida gani? Unazingua.
Wewe nakwaje? Kwema kwema.